Songea ni kupambe.
Okay, hapana. Nimekataa, acha tu nikae hapa.
Niambie Anita.
Karibu sana ndani ya Radio Jambo, unasema na Anita Ray. Na leo siko na Gertrude Mungai. Habari yako mami? You're glowing.
Nzuri sana. Of course I'm glowing. It's a special day. Leo it's a very very special day.
Sasa tunakuimbia happy birthday ama happy anniversary.
Unaniambia happy anniversary.
Kuna wimbo ya happy anniversary?
Na, itatokelezea leo. Kwa nini hakuna nyimbo ya anniversary? Kwa nini kuwe na birthday, Merry Christmas na kusiwe ya anniversary? Lazima 19 years Anita. I deserve a trophy. Same dude. Same guy from Gikambura, Kiambu somewhere. I deserve a trophy.
Unaisema ikawa toke Kambura ni wa
Eh? Ah, nakwambia hey, mambo yale nimepitia. Hey, wacha tu. Trophy. Mwanzo keki yangu iko wapi bwana?
Hai, nakuja kwa mpole.
Ah, sawa sawa.
Kwa mpole ona Thika Road ikipata tiles. On behalf of Mimi, Radio Jambo na wasikilizaji wetu, congratulations mami.
Thank you.
19 years of marriage, 19 years kwenye ndoa si mchezo.
God's grace is sufficient.
Amen to that. Kwa hivyo leo tunakucelebrate mam.
Asante sana.
At least leo nikusaidia. Leo hata useme nini, siwezi ongea. 19 years si mchezo. It is not a joke.
19 years. Lakini imagine it's not as hata si time huwa ya fly tu.
Na
Una shtukia una celebrate fifth anniversary, sixth before you realize on the 10th. Kama 19 siwezi kukwambia ati nilipanga nikasema si ina roll tu, lakini whatever it is you're going through in a marriage, make sure you find some peace and some happiness.
Hata ukujua ikifika. Hallelujah.
And not just for you, wewe na yeye pia. Lakini secret pia Mombasa Raha first class lazima ikue.
Tumeweka kwa hiyo hesabu. Warembo wa Toi Market wamesema
Na wasikia warembo watoi, nimewasikia, najua stori zenu na nitawapitia very soon.
ni muhimu sana. Sasa leo Gertrude, kuna shida hapa. Kuna mrembo, kuna hata mwana, leo shida si wanawake, wanaume.
Shida ni wanaume. Hebu tusikie.
Amesema yuko na shida. Na acha nikusomee word to word nisikosee. Anasema mimi bibi yangu alikuwa very annoying, possessive. Alikuwa anapigana kila wakati. Nikienda kulewa na marafiki zangu anakuja kwenye club mara ka 50 atavuruga, wakati mwingine akakuja akapigana. Anataka kujua ni nini bartender wananipa yenye sipati nyumbani, mbona siendi nyumbani? So most of the times I was embarrassed of her. 2 months ago nikakuja nyumbani nikiwa mlevi saa 9 asubuhi. Nimeanguka kwa matope, mimi ni mchafu. Kushangaza hakuniuliza chochote. Kutoka hiyo siku hanipigii nikienda out. Nikirudi hata asubuhi ananifungulia mlango, ananipa kule chakula, naenda kulala, aniulizi chochote. Gertrude, is he planning to kill me?
Run. My brother, take off. Run. Okay. Honestly, hapa ndo Anita huwa anasemaje, wanaume mnataka nini? Tukipiga kelele ni shida kwenu, tukinyamaza ni shida. Okay? Hasa mimi nina theory kadhaa ya kumwelezea huyu mwanamume. Ya kwanza inaweza kuwa it's very very simple. Mwanamke ilifika wakati akajua hatabadilika. Na yeye ndo anajistress kwenda kupigana kwa bani, kujikosea heshima yeye mwenyewe, akaona maisha haya huyu bwana hatabadilika, heri nizoee, niendelee na tendo langu kama mimi bibi.
Ni kweli.
Akija nyumbani mimi nitafanya tu majukumu yangu kama bibi.
Ni kweli.
Scenario moja ndo hiyo. Ya pili ni kuwa, na nishasema hapa mara nyingi sana, mwanamke hutoka kisha akatoka. Women live then leave. Okay? They live emotionally and then they live physically.
Physically, ni kweli.
Okay? Emotions ni ile amegard ndani roho yake akadecide huyu mwanamume hata nitakachofanya habadiliki na nimechoka. Lakini sasa siko mahali pale naweza kuchukua bagi langu niende zangu. Naanza kujipanga ndo niende. In the meantime, saa zile najipanga ndo niende, sita stress na sitaji stress.
Pole pole.
I will find peace within myself and whatever it is I need to do. Hasa yuko njiani kutoka. Unajua Anita, siku hizi divorce at old age are very high.
Ndio unashangaa
Wazee sasa ndio wana divorce.
ati 89, 90, where are you going?
Haikutokezea sasa. This is not something which happened the other day. Hawa wanawake walitoka kitambo, saizi they're just moving physically. Okay?
Lakini kwa ndoa washatoka.
Ilifika wakati walitoka, walijua mimi niko hapa kwa sababu fulani. Pengine na mwanamke baadaye ikifika wakati wa kutoka atatoka, hakuna mtu atamzuia.
Ni kweli.
Lakini kama yuko ready atakuletea sababu, watoto hawajakuwa kubwa, sina pesa, oh tulichuma mali zote sisi pamoja. Ana sababu chungu nzima, siachii wengine waje wafurahie, kwa hivyo mimi nitakaa hapa.
Sikuachi.
Lakini ikifika wakati yeye kutoka atatoka. Pengine sasa huyu mwanamke yuko njia ya kutoka. Alafu ingine, scenario ingine ya tatu ni za kwambia Anita, pengine ashajipanga na mtu mwingine.
Hasa wewe stress zako zote ukija nyumbani haoni kama ni stress. Ashapata mahali pale mtu anamshika vizuri, ana massage roho yake vizuri na kumnyonya vidole mahali kwengine. Siwezi kusema saizi ni saa 5.
Hiyo ni saa 5.
Unanielewa? Hasa amefika hapo. Okay, sidhani kama your plan kumuua. I don't think so. I can come up with so many theories, lakini eti anangoja angemuua wakati ule anakuja amelewa, ameenda huko wakati ule saa zile amekasirika. Saizi it could be one of those, or maybe atupigie simu mrembo huyu atuambie ni kwa nini.
Mimi niko na theory moja tu. Najua utakataana nayo lakini wacha tu niseme.
Hebu sema.
Ama unaweza pata huyu mwanamke aliyeamka akarealize I am not your mother. I am not. Wewe ni mwanaume mzima, unajua unafaa kuwa nyumbani, unajua una familia. Mimi sitakutoa kwa mimi si mamako, sitakuchunga na nikuchungie watoto.
Sitakutoa kwa baa.
Kwa hivyo ukitaka kwa baka,
Ukikuja na nguo za matope naosha na naendelea. It could be that.
nimeamua kuwa bibi yako, si ndio? Lakini sitakuwa mamako.
Aha, it could be that.
Ha, umekubaliana mimi leo?
Lakini nakubaliana na wewe, ni theory nasema leo.
Hallelujah. Yenyewe ni anniversary yako nakwambia. We.
Nasema kuna theory chungu nzima. Lakini kitu ambacho mimi chanishangaza ni huyu mwanamume anajua wazi makosa anayafanya.
Ni kweli.
Unasikia, ana expect. Akienda akirudi saa 9 za usiku ako na matope, ako na kila kitu, ana expect kutukanwa.
Azusiwe.
Na saa zingine hiyo ni njia ya wanaume wetu kuendelea na mitindo yao mibaya. Anajua nikija nikishatukanwa basi tuko even. Mimi nimekuja mlevu, wewe umenitukana, maisha yanaendelea.
Tunatoshana.
Exactly. Okay? Hasa mimi ningesema au wengine unaonisikiza kama bwanako anakatabia na ushamwambia mara nyingi. Maana he's a grown up kama vile Anita amesema. He's a grown up. He knows hatakikani ukitaka kuwajibika ndani ya ndoa, huji saa 9 za usiku, huji kama umeelewa mchakari mpaka pengine bibi amekuwa tu pia kujikojolea, umejikojolea na kuja ndani ya ndoa.
Kwanza hao.
Okay? So furahia sasa. Ama saa zingine mtu akifanya ukiona ushughulikiwi tena ndo unaanza kubadilisha mtindo. Uamuzi ni wako bwana. Nyinyi wanaume ni wanaume, ni wazee, lazima muwajibike. Mwanamume mtu mzima huwezi kuanza kumfundisha kuja sahihi sahihi. Uchungu uchungu, wewe si kuku ama ni mbuzi ama kondoo. Ati anataka kuuliwa.
Anauliza tu ni woga. Gertrude, mwanamke anapanga kuniua. Juu yenyewe acha nikwambie tu honestly, mwanamke akinyamaza hivyo it's not a good sign. Because an angry woman, ukutuambia ni kweli Gertrude, an angry woman is bitter, resentful, unajua?
I don't think so.
Na anakuona bado, si ati umeondoka. Anakuona bado ukikuja hiyo saa 10, saa 11 bado umelewa. Akuangalie juu ati amefurahi hata kidogo. So if I was him, I would also be very scared.
No, I wouldn't be scared. Amechoka. You understand? And Anita, I can tell you and I can tell you from experience. Inafika wakati unachoka kusema. Manake unaona kuongea haileti results zozote. Ama pengine amedecide kukaa tu na kumwangalia, ataacha on his own to do something different. Maana saa ingine kuna hiki kitu tunaita madness. You do the same same thing expecting different results. So all this time ameenda akapigana, amepiga kelele, amemtukana, amefanya kila kitu, he has not changed. So maybe she needed to start something different, to try something different. Akadecide wacha tu mimi nyamaze, nimwangalie na ujogo wake atafika wapi. Inaweza kuwa hivyo. Mimi sidhani kama mwanamke she's up to anything ati anataka kumuua na nini na nini. We have a life. Na wanaume lazima waelewe, as women we have a life. Na life yetu haimaanishi ni kukuchunga chunga wewe kama mbuzi kondoo. Kukuchunga chunga, kukuambia, ku repeat the same same. Inafika wakati unachoka. Naangalia maisha yangu. Na pia kuchoka sio kweti nitakudharau nikuletee nini. Pengine kuna a bit of a cold war. Pengine hiyo ina happen. Hajaongea kuhusu Mombasa kama anapewa Mombasa ama apewi Mombasa. Lakini kama anafuliwa nguo za matope, anapikiwa chakula na anapakuliwa, pengine Mombasa pia anapewa. Anatritiwa na heshima. Pengine sasa yeye kumtreat na heshima atapata akili na abadilike. Hopefully.
0204445 975. Wacha tuchukue simu zenu kwa 020 44 45 975. Unaweza zungumza nasi kwenye Twitter, hashtag ni sema na Red WCW. And I can see Yasmin Bakari anasema getting 19 years in marriage and still happy, eh?
Of course, very happy.
Amesema tukimalizia lazima utuambie Mombasa Raha inabadilika in 19 years ama iko vile vile.
Usilete topic nyingine bwana.
Aleti hiyo itakuwa swali yetu ya mwisho kabisa. Nitauliza ya mwisho, sitasahau hiyo. Lakini nataka kuchukua simu zenyu pia, naona unaweza niongelesha kwenye SMS. Kuna mrembo ameuliza swali hapa, it's a bit different from the topic, but ameuliza mara tatu. Amesema Geti, ningetaka tu niambie, is it risky kwa mwanamke ako na miaka 41 kupata mtoto?
Pana.